Moja ya changamoto ambazo mkoa wa Rukwa ubinafsi ndio unaoturudisha nyuma. Yaani ukiwa binafsi usipopenda kila anachofanya vizuri mwenzako kinakurudisha nyuma. Kwa hiyo kinatufanya sisi wana Rukwa turudi nyuma kwenye mambo ya elimu. Pili, tunajadili haya mambo, tupo humu, lakini asilimia kubwa watendaji wa kuyapokea haya mambo au wa kuyasikiliza humu ndani hawapo. Aidha walipofika tu walipoona mheshimiwa amekuja ameondoka, na wenyewe wakafanya nini? Wakaondoka. Na linapokuja swala la elimu, tunapozungumzia kwa mfano, nije kwenye elimu. Elimu wanasema kuna watoto aliyewasilisha amesema kuna watu wanashuka pale kila mwaka kufaulu, lakini elimu ina watu wanne ambayo inatakiwa ushirikiane nao kwa ukamilifu. Kuna mtoto mwenyewe, kuna mzazi, kuna mwalimu, kuna jamii inayomzunguka. Sisi tuliolelewa huko, japo mimi huko nyuma kidogo tofauti na saizi, wazazi wetu walikuwa kila mzazi kipaumbele ni nini? Ni elimu. Kwa hiyo akimkuta mtoto wa mwenzake anafanya vitu tofauti na vile ambavyo havihusiani na elimu, alikuwa anamshughulikia na anampeleka sehemu husika. Lakini saa hizi utandawazi umeingia, kila mtu anakufa na mtoto wake. Sasa hilo hatuwezi kufika. Kwa hiyo nilikuwa naomba halmashauri zipo zina madiwani za nini, zitunge sheria ndogo ndogo basi ambazo zinaweza zikarudisha angalau miaka ile ya nyuma kidogo, kwamba mtoto wa mwenzio ni mwenzio, umsaidie ili afike mbele. Tumeona hata waheshimiwa waliokuwa wamekaa pale, wale wamewashukuru na watu wengine binafsi kabisa kutoka ndani ya mioyo yao, sio wazazi wao, wamewashukuru kwa sababu waliwasaidia. Sisi wenyewe tulikotoka tuna shuhuda za watu waliotusaidia, ambapo pale tulitaka kukwama tusimalize yale ya kielimu, lakini walitushika nini mkono. Kwa hiyo kwenye swala la elimu hilo ndio la kwanza. Cha pili ambacho nataka nijikite zaidi kingine kuhusu watoto wenye mahitaji maalum. Mimi ni mdau na ni mwalimu wa watoto wenye mahitaji maalum. Kwenye jamii yetu kuna watoto ambao tunawapa majina tofauti tofauti, viziwi, taila, sijui nani na nani. Wale watoto wanafundishika. Wale watoto inatakiwa jamii tupambane waende mbele. Na mkoa wa Rukwa unaweza pengine tunaweza tukafikia mahali tukiwapeleka wale hata jamii kajua wana mahitaji maalum, wale watoto wanatakiwa wasaidiwe. Nina mfano tu pale Kizwite tuna watoto ambao ni viziwi, mwaka huu wameenda shule za bweni, wamefaulu. Wanafauluje? Ni wazazi walijua umuhimu wa elimu, wamewaleta wale watoto wapi? Shuleni. Kwa hiyo tupinge yale majina wanaowaita watoto wale mataila, tuyakatae. Kuna majina yao maalum. Mtoto mwenye ulemavu wa akili sio kwamba hawezi, ana vitu anaviweza na anafanya vizuri, na wana vitu ambavyo wanafanya vizuri. Tujifunze jamani. Ukienda mkoa wa Arusha kuna shule nyingi zinazotoa elimu ya watoto wenye mahitaji maalum. Ukiangalia wale watoto wanapolelewa na wanavyofundishwa, unajua kweli kuna mabadiliko, lakini sisi tumekuwa tunawafungia ndani. Na hata hapa tulipo yawezekana anaweza sio na uhakika 5% ya wazazi wapo wanaowafungia watoto wenye mahitaji maalum ndani, anamwacha humo humo, anajua kwamba yule hawezi. Sasa lile ni bomu unafuga kwa baadaye, bomu ambalo wewe sasa utakapokuwa haupo, kwa sababu maisha anayepanga ni Mungu, wengine watashindwa kumsaidia yule mtoto. Kwa hiyo nahitaji kupitia jukwaa hili tupeane elimu sasa namna ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Asante.